Kwenye kampeni za muungano wa Kenya Kwanza eneo la Busia, viongozi wa muungano huu ukiongozwa na naibu wa rais Daktari William Ruto wameendeleza mashambulizi yao ya kisiasa kwa Rais Uhuru Kenyatta.
Na wale ambao walipeleka majukumu yangu wakapelekea watu wengine, alafu saa hizi wanasema ati mimi sijatekeleza. My friends, kuna msemo unaosema mbwa mwitu akitaka kula watoto wake anasema wananukia kama mbuzi.
Kwenye mkutano na wafanyabiashara wadogo wadogo kaunti hiyo, naibu wa rais William Ruto amewaahidi kuimarisha miundo msingi, kutengeneza ajira kwa vijana hususan wavuvi na kuimarisha biashara mipakani. Haya yakitokana na kilio cha wakazi wa maeneo yale.
And the solutions are very simple. Kama ni hiyo mambo tumesikia mambo ya jinale huko upande wa Teso, kama ni upande wa wavuvi, simple problems which can be solved by simple solutions.
Kwingineko, naibu wa rais William Ruto amemkaba koo kinara wa ODM Raila Odinga baada ya kumshinikiza ajiuzuru. Ruto akiwaambia wanaomtaka kujiuzuru kuutangulia kwa madai ya kusambaratisha ajenda kuu nne za serikali ya Jubilee.
People of Kenya have wasted 5 years because of the handshake manenos, because of the kitendawili gentleman. Now you dare tell us that we need to resign. Who needs to go away between us and you, my friend? You need to retire. You are old enough, just go home. Wacha story mingi.
Haya yakitokea, viongozi hawa wakiongozwa na kinara wa ANC Musalia Mudavadi walimsuta Rais Uhuru Kenyatta kwa kile wanasema ripoti ya hapo jana ya ukuaji wa uchumi ilikuwa ni ya kuwahadaa Wakenya.
So if you can all admit that what they are producing as the economic survey is not being felt on the ground, now you can confirm when they start saying that they are producing opinion polls which show that Azimio is near Kenya Kwanza, now you can see for yourselves that there is a game of producing statistics to cheat the people of Kenya when the reality is different.
Aidha, waliwarai wakazi wa maeneo yale kuondoa kasumba ambayo wanadai imekuwepo ikienezwa na wapinzani wao kuwa Busia ni ngome ya ODM.
Ije tu tukilia ati hii ni bedroom ya mtu fulani. This is your bedroom, watu wa Busia. Na mtu ataingia kwa bedroom ukimkubalia. Fungeni mlango, lock the door and tell the intruder in our bedroom that he is no longer welcome.
Wana Kenya Kwanza wanatarajiwa kuendeleza kampeni zao eneo hilo la Busia tarehe 7 mwezi huu.
Kiambu yote, Mount Kenya yote, kura milioni 8 tulikataa kupangwa na tuko hapa Kenya Kwanza.
Zablon.